Gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Mama Dangote.
Yep.
Ya ameweza kuposti bwana picha Tiffah pamoja na Nillan. Hizi picha bwana, jana tuweza kuwaletea kwamba bwana Zari Boss Lady aliweza kuziposti kule kwenye akaunti ya Tiffah.
Sawa. Ya binti.
No, ya binti. Na baba akatokezea pale akasema kwamba da, Tiffah anajiona amekuwa.
Anajiona si ni kabinti. Utashangaa tu mara chuchu hizi hapa nini, mara nini, mama si nini, mambo yanakuwa ni mengi sana. Kawaida sana. Sasa siku zinaenda. Si miaka anafukuza miaka 7, mwezi wa 8, si wa 8 tu tunamhesabia miaka 7 hii hapa. Kesho naenda kutafuta wa 8 tena. Shangaa 10, 15. Hivi tu juzi kati tunamwona Tiffah anazaliwa, anakuwa anatuzidi na pesa. Maisha yanaenda ovyo sana yani. Mpaka juzi mimi nikosea njia gani? Mbona mimi napita njia ambayo sio? Kwa sababu Tiffah amezaliwa, na juzi namuona hapa Tiffah Diamond kapata mtoto. Sasa hongera bana kijana, alikuwa anakucheka una kizazi. Lakini Tiffah sasa hivi miaka Yeah.
Mpaka ulianza kuimba.
Mama nikifa leo, siji kama nikifa leo, si ni hivyo. Kama nikifa kesho, wasikudanganye mimi na mtoto sehemu yoyote mama. Sasa ule wimbo mimi sijui. Lakini Tiffah ameshakuwa sasa hivi, washangaa Tiffah anakuja mwisho wa siku kana miliki, na miliki sasa hivi products zangu, tu hatuna hela.
Wewe bado uko hivyo hivyo.
Hizi zinaitwa Princess Tiffah, ni product nzuri sana kwa madada, ukianza kuzitumia after 2 weeks kitambi kinaisha, wewe uko hivi sema, tunaweza kupiga hela wewe sasa hivi. Ni maisha magumu sana kwa sababu washatengenezewa njia ndugu yangu, hatuna namna. Princess, na lakini vile vile na mdogo wangu Nillan ana products zake kwa ajili ya wanaume. Tupo hivi hivi tu. Watoto wa Diamond hawa. Hela wanatuzidi, ustaa wanatuzidi jamani. Tuwe makini sasa.
Unafanya nini duniani?
Tafuta hela kwa hasira. Nataka kabla Tiffah hajajielewa kuanza kujibu watu comment kwenye Instagram.
Unafanya nini duniani?
Nimeshapata na maisha. Yaani kiasi kwamba nikimpigia Tiffah unaongea na mimi, akiangalia okay nakuja. Yeah. Kwa sababu ukisema kwamba wewe mvivu mvivu mwisho wa siku unadhalilika hivi hivi. Tafuta hela.
Bwana, sasa Mama Dangote bwana hapa ameweza kuwaposti Tiffah pamoja na Nillan, alafu nakuja na kuandika Watandale, akaweka emoji ya upendo.
Okay. Watandale.
Juzi alimposti Tiffah peke yake, watu wakamtukana sana.
Tiffah peke yake.
Ko Nillan,
Sio mtoto wa yeye alisema kwamba nyoka mtoto nyoka zai mjusi. Kwa hiyo ingie ni mijusi, mambo yakawa ni mengi sana hivyo. Lakini leo pia kaposti huyu NJ Nillan Tiffah kwa bibi wana bahati sana. Lakini kale kingine kale ka she kale ka HB ka toto ka Diamond mtoto mzuri kuliko wote. Hapo kana kazi kasubiri kwanza katapostiwa watoto kwenye kuchumbia chumbia kashakuwa mtu mzima.
Huyu hapa akaja akasema mbona kama ametoka kanisani? Kwa sababu kwamba umeona hata mimi pia nimeona hiyo. Kwa sababu kwamba kwani shida iko wapi? Kwa sababu kwamba hawa ndo warithi wa mali zote za mtoto wa Mama Dangote, mijumba yote ya Chibu ni ya Tiffah na Nillan.
Jamani.
Kwa wale wengine
Wale wengine watu wana kazi sana. Lakini unakuta Diamond pia ashagaandika hata ulisi sasa hivi, ashagaandika hata kwamba Tiffah nikitokea la kutokea.
kwa sababu unaweza kwenda kwenye show kwa mtu akachukia akaponda hata chupa.
Yeah. Napasua jicho au mshipa mkuu kwenye shingo pale damu zinatoka zote, alafu mwisho wa siku ikaje. Kwa hiyo manake huenda ashaandaa sasa mama mawakili wakili wake kama ikitokea kutokea Tiffah atamiliki asilimia 25, Nillan asilimia 10, Bella ni asilimia 10.
Yaani pale tu ni kuandika tu asilimia, sio kwamba eti huyu atalisi nini huyu atalisi nini eti.
Wanaandikaga leo sasa ukigawa vile inakuwa sio vizuri.
Kwa sababu ndo zinazidi kuongezeka kila siku.
Asilimia za mali. Ya kile kinakuja na nini. Sasa ukiandika kwa asilimia maana yake hata kama atakuwa ameshanunua na mandege, asilimia hizi mali zote 25 ni mimi nachukua nini? Huyu asilimia 10 ya mali zote za Mondi. Huyu asilimia 5. Wachukua kina mama au ndugu wengine ambao watakuwepo kina Ricardo Momo asilimia 1 hivyo, yani kina Kwindalini 1.0 hivyo, yani kila mtu atachukua ya kwake. Lakini tumuombee, tunataka mwamba aishi sana jamani.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Nillan ni damu ya Diamond, ila anafanana sana na Lil Q yule kaka yake.
Okay. Ueleweki tayari hapo. Inaonekana unaogopa kupigwa block. Ongea tu unachotaka kukiandika.
Sasa kwamba kwani kuna ubaya gani wakitoka kanisani jamani? Kwa sababu kwamba haijalishi Mungu ni huyo huyo mmoja, kwani wakienda na kaka zao kuna shida gani jamani? Sio dhambi.
Sawa?
Sasa kwamba jamani Mungu ni yule yule.
Kwa sababu kwamba he, imekubidi ufafanue kabla hujamezwa mazima mazima ise. Kwa sababu kwamba wewe naye kuna mbwa yeyote humu amekuogopa, kwamba kuna mbwa yeyote humu namuogopa wa kunimeza. Haya, Nillan ni kitanda hakizai haramu. Huyu unajua nini? Hapo huyu ameanza kushambuliwa kwamba he, imekubidi ufafanue kabla hujamezwa mazima mazima ise.
Baada ya kusema kwamba
Baada ya kusema kwamba Nillan ni damu ya nani?
Ya Mondi na watoto wa Ivan yule mdogo.
Ila amefanana kaka yake Lil Q. Sasa huyu hapa angalia, he, imekubidi ufafanue ili usije ukamezwa mazima. Huyu hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba he, we naye kuna mbwa yoyote humu namuogopa mimi akatanimeza? Haya, Lil Q ni kitanda hakizai alamu vipi?
Nillan ni manake.
Kwamba Nillan ni kitanda hakizai alamu vipi? Hata sura yake inajionyesha kabisa fanani na Tiffah, na huku baba ni mmoja na mama ni mmoja. Haya, nimezeni sasa.
Kwa jamaa alikuwa na
Lakini bado yuko mle mle, eti haya. Eti anasema sasa hivi kwamba Nillan ni kitanda kizai alamu. Nillan hafanani na Tiffah, ila ni baba mmoja mama mmoja. Si bado tu amerede mle.
Yaani maanake anapinga, yaani maanake kitanda kizai haramu, maanake sio mtoto wa nasibu.
Sasa mbona sasa anasema baba mmoja mama mmoja?
Licha kwa mnasema kwamba baba ni moja mama ni moja, mbona wafanani? Nimezeni sasa. Fanyeni mnalotaka.
Kwa sababu kwamba Nillan nikachukua sura ya mtoto wa mwisho wa Ivan. Haya, nimezeni. Nimeshamwaga mboga, ila Zari anazari. Kwamba ila Zari anazari. Nillan mama Dangote namkubali sana. Zari kategesha masikio, upawa unasubiri watoto warisishwe mali tu. Eti Zari kategesha masikio kwamba kategesha masikio upawa anasubiri watoto warisishwe mali tu.
Anaambiaga watu wafe. Alafu ndo wafanye.
Sijui. Kwa sababu kwamba mimi sikuwa na muda wa kumsema mtu na madhaifu yao, kwa kuwa hayanihusu. Afanane asifanane watajua wenyewe. Ila Nillan kashatambulishwa ni damu ya Tandale. Ila jamani tu kuna mtu hapa kanichokoza ndio maana nikasala. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Nillan ni pozi zake, Nillan ni pozi lake la kuchanua miguu kila siku ni hilo hilo.
Mwache.
Mwache.
Si ndo pozi lake na yeye unaona ndo swag.
Mtoto wa bosi apangiwe mapozi.
Bosi wewe kwanza ni tajiri mkubwa mno. Tumwache tu kama alivyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari kasema Tiffah ni binti Isaac.
Binti wake kwenye ile nani, kwa ni Isaac Juma sijui ile kipindi kile ameposti wanafunzi kale ka kadi si kanini ka shule ka form
Kwenye ile post yake. Kwa sababu kwamba hao ni Cape Town, Tandale ndo wapi? Hao ni wa Cape Town, Tandale ndo.
Cape Town. Mambo ya Tandale ni wajua mwenyewe.
Haya